Wanandoa, tambueni Mwenyezi Mungu anawatazama. Mwenyezi Mungu amewajalia neema kubwa sana, neema ya ndoa. Hiyo ndoa hebu itunze. Katika ndoa bila shaka mwafaa mzidishe uvumilivu, muzidishe subra, muvumiliane kwa kila hali, kwa shida na raha, ishini kwa furaha bila shaka, lakini usimdhulumu mwenzako, kwa sababu ukimdhulumu mwenzako umejidhulumu mwenyewe. Katika hii dunia ukifanya mema umejifanyia, ukitenda maovu umejitendea. Sasa kuwa mwangalifu sana kile ambacho unatendea mwenzako, kwa sababu ipo siku. IQRA FM, halo. Wa alaikum salam.
Mimi mchango wangu nilikuwa nachangia hivi.
Naam,
Unajua hapa Nairobi tuna tabia kumwona mwanamke tu katika barabara tukachukua ukapeleka nyumbani. Ile ni tatizo la kwanza. La pili, mtoto anafaa, mwanamke unafaa mchukue kwa wazazi wake.
kweli. Mhm.
Ukitokea shida yoyote ama tatizo lolote, wakutane wazazi wa mke na wazazi wa mume wazungumze.
Naam. Mhm.
Lengo lao ni kuwafanya maslahi, muelewane, basi ndio inavyowezekana. Ikiwa hiyo imeshindikana, basi itabidi muachane kwa wema kama vile inavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kweli. Mhm. Mhm.
Lakini tabia ya Nairobi ni wanakukuta barabarani anataka kubeba tu. Sasa hujui huyu ni binadamu, anaweza badilika, anaweza awe mwizi, anaweza ndio maana mara nyingi usikia mwanamke amebeba kila kitu ndani ya nyumba.
Naam. Mhm.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndio maana nimesema tukifuata taratibu, yani tufuate vile ambavyo tumeelekezwa, tufuate vile ambavyo Quran imetuelekeza tufanye. Jamani, mambo mengine hayatatupata. Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika njia iliyonyooka. Na huyu mwanamume nampa pole na nampa nasaha, amka usiku uswali. Mimi swali usiku naipenda sana. Hebu amka usiku uswali. Mwenyezi Mungu ndo amekujalia huu mtihani, na yeye ndo anajua vile ambavyo yani utakabiliana nao. Kumbuka, ukijaliwa mtihani, tambua ni mtihani ambao unawezana nao. La muhimu ni uzidishe subra na uzidishe dua. Sasa wewe ambaye una mtihani, amka usiku, muombe Mwenyezi Mungu akuelekeze, akuongoze, akusahilishie, na mwisho wa siku atakusahilishia. Jamani, dakika haziniruhusu, ningependa nipokee simu ya mwisho, lakini dakika hainiruhusu kwa sababu tayari dakika 55 zimekatika baada ya saa 4. Yote 9 10 ni sisi tuepuke kudhulumiana katika ndoa, kwa sababu ukimdhulumu mwenzako umejidhulumu wewe. Alafu nani ataumia? Kizazi chenyu ndio kitaumia. Sasa kuweni waangalifu. Alafu kabla ya kumpa mtu talaka, kabla ya kuitisha talaka, hebu ongea na Mwenyezi Mungu ambaye alikujalia hiyo ndoa. Muombe Mwenyezi Mungu akuelekeze, je, yani ndoa hii ina heri na wewe, na kama haina heri atasailisha njia nyingine. Mwenyezi Mungu atuongoze, atusamehe, adumishe umoja, upendo, ushirikiano, utulivu katika ndoa zetu. Hadi kesho Mola akipenda, masalam zaidi kujumuika nasi.
Haki kuzizingatia, basi huyo mumjue, mbwa pepo moya kwa.